Huwa wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria ya madini, na uwajibishaji wake ni pamoja na kufutiwa zile leseni. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa tayari kufutiwa leseni ili ashindwe kuweza kutekeleza kile ambacho amewekeza kwenye jamii. Kwa hiyo swala hili liko wazi na sheria itafuata tu mkondo wake. Kwa hiyo anapokuwa analeta shida, basi taarifu ofisi ya mkuu wa wilaya, sisi tutakuja kuchukua hatua.
Kwa upande wake, meneja wa kampuni ya Tausi Tanzania Limited Martin George na diwani wa kata ya Nanga Robert Jidai wamesema licha ya ujenzi wa madarasa hayo, pia kampuni hiyo imetoa ajira kwa wazawa wa wilaya ya Igunga.
Hii wafanyakazi waliopo wengi ni wa Igunga, yani typically asilimia zaidi ya 90 ni wafanyakazi wa Igunga. Kwa mfano hapa tu ili eneo peke yake tuna wafanyakazi zaidi ya 80 na wote ni wa hapa hapa kijiji cha Igulike, na wafanyakazi wachache tu wanaotoka mikoa mingine, lakini asilimia kubwa ni wafanyakazi wa hapa. Kwa sasa tunao nafikiri 140 something, approximately 150.
Kwa hiyo tukaamua kuchagua darasa hapo, tukawapelekea pale Tausi, wakapokea, wakaanza kulifanyia kazi. Darasa hili limetumia kama milioni 40 na viti 80 humu ndani, kwa maana 40 40, viko vyumba viwili, na haikuishia hapo pia. Kwa hiyo wamejenga choo kile pale cha thamani ya milioni 11.
Sande Kabaye, Star TV, Igunga, Tabora.
Wakazi wa vijiji 54 katika wilaya ya Mbogwe.